Mshauri wa masuala ya kisiasa katika ofisi ya Rais Karisa Nzai amewataka magavana kuhakikisha kuwa walengwa wamefikiwa na mpango wa serikali wa kununua mashamba ya maskwota ili kumaliza kero hilo kwa jamii za Pwani. Akizungumza na wanahabari katika eneo bunge la Jomvu, mtaa wa Ganahola, amewaomba wanaodai kumiliki kipande cha ardhi eneo hilo kuja pamoja na kutoa suluhu mwafaka na kuhakikisha kuwa wenyeji hawajafurushwa kutoka makwao. Aidha, amewataka viongozi husika kutoingiza tamaa kwenye mpango huo na kuteka walengwa kufikiwa kikamilifu.
Mstari wa 12, 13, 14, turuke. Tulichukua mwezi wa 4 2010, kwa hivyo kufikia mwezi wa 4 mwaka huu.
William Ruto kwa kutukumbuka kama wapwani na ahadi zake alizoziweka. Hii ni moja ya ahadi ambayo ameiweka waziwazi kwamba ametenga bilioni 1 katika mkoa huu wa Pwani kuhakikisha kwamba mashamba yananunuliwa, mashamba yananunuliwa, watu wasisumbuliwe tena. Hii area ya Ganahola ni moja katika mipango ambayo ina uskwota mwingi, na hii ardhi ni ya watu wa Methodist. Ningeuliza father wa Methodist na kamati ile ambayo imechaguliwa sahihi, waketi pamoja, iwekwe katika ratiba ya mpangilio wa kununuliwa hii ardhi ili watu wa eneo la Ganahola wasiendelee kusukumwa. Na hivyo basi tumeshirikiana kama viongozi hapa, kuna wazee wa mitaa, viongozi wote ambao tuko pamoja, watu wapende wasipende, tumeamua Jomvu tutaisukuma mbele na watu na area zingine za pwani mpaka wapate ardhi zao.
Ni afueni kwa wagonjwa wa macho mjini Kakamega.